Naitwa Padre Idan G. Msafiri, padre wa Jimbo Katoliki Moshi, mlezi wa vijana Jimbo Katoliki Moshi, mtafiti katika masuala ya mazingira na maendeleo. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristu nyumbani mwako, mnamo siku ya Jumanne tarehe 14 mwezi Aprili mwaka wa Bwana 2026, Kanisa Katoliki Tanzania pamoja na taifa letu tulipata taarifa ya kifo cha mpendwa Mhashamu Baba Askofu Bernardin Francis Mfumbusa, askofu wa Jimbo Katoliki Kondoa. Taarifa hiyo ilituletea majonzi, simanzi na masikitiko makubwa sisi tulioishi naye na sisi tuliofanya naye kazi sehemu mbalimbali. Mimi kwa nafasi ya pekee kabisa nilibahatika kufanya kazi na Mhashamu Baba Askofu Bernardin Francis Mfumbusa akiwa padri katika chuo cha Mtakatifu Augustino Mwanza kuanzia mwaka 2004 hadi mwaka 2010 kabla hajachaguliwa na Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 kuwa askofu wa Jimbo Katoliki Kondoa, askofu wa kwanza katika jimbo hilo jipya. Nilimfahamu marehemu Mhashamu Bernardin Francis Mfumbusa kama zawadi, kwanza kama zawadi ya msomi mbobezi katika tasnia ya habari na mawasiliano katika kitengo cha mawasiliano cha Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino Mwanza. Tulikuwa tunaishi karibu kabisa, hata nyumba niliyokuwa ninaishi ilikuwa karibu na nyumba yake. Kila siku asubuhi tulienda kanisani pamoja, tulikula pamoja, tulibadilishana mawazo pamoja, na ndio maana nikaona ni vizuri pia nieleze zawadi hii. Zawadi hiyo ya kwanza ndio hiyo niliyosema, alikuwa mtaalamu mbobezi wa tasnia ya habari na mawasiliano. Pili, alikuwa baada ya kuwa baba askofu, alikuwa ni mchungaji mwema aliyechunga kondoo wake kule Kondoa. Baada ya kuanzishwa kwa jimbo jipya Katoliki la Kondoa, kama baba askofu alifanya kazi kubwa kabisa ya kiuchungaji. Tatu, naweza nikamwelezea Baba Mhashamu Bernardin Francis Mfumbusa kama mtaalamu mbobezi baada ya kuwa hata baba kuwa mhashamu kuwa askofu, aliendeleza fani yake, kipaji chake na karama yake kubwa ya mawasiliano katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na katika Afrika. Ndio maana hata siku chache kabla ya kifo chake tulipata taarifa kwamba Baba Mtakatifu Leo wa 14 alimteua kuwa kati ya wajumbe wabobezi na wachache katika diskateri ya mawasiliano ya Baba Mtakatifu kule Vatican. Katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ile ya 15 mstari wa 16 hadi wa 18 tunasikia Yesu akisema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliwachagua ninyi, nikawatuma mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kudumu. Matunda ya Mhashamu marehemu Bernardin Francis Mfumbusa yanaonekana, matunda ya kiroho, matunda ya ubobezi katika mawasiliano, matunda ya mchungaji aliyekuwa pia mjasiriamali mkubwa katika kufanya kanisa la Jimbo Katoliki Kondoa liweze kujisimamia kiuchumi. Ameanzisha miradi mingi, ukifika Kondoa utaiona mingi endelevu, ambayo Na uhakika kabisa itakuwa ndio msingi wa kiuchumi na maendeleo kwa maendeleo na mustakabali wa Jimbo Katoliki Kondoa kwa miaka mingi ijayo. Baba Mhashamu Askofu Bernardin Mfumbusa alifundisha watu wengi katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino Mwanza tulipokuwa tunafundisha naye. Wengi wamekuwa ni wabobezi katika taaluma hiyo. Wengi ni waandishi wa habari wakubwa. Wengi ni wachambuzi wabobezi na makini wa taarifa mbalimbali, si tu za kikanisa bali za kiuchumi, za kisiasa. Hayo yote ndiyo matunda yatakayodumu katika nafsi na mioyo ya wale waliofundishwa na wale waliofundishwa na wale wanafunzi wake. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema, usihangaike kwenda kutafuta kaburi la mtu aliyegusa maisha yako, bali ingia ndani ya moyo wako uangalie yale ambayo aligusa moyo wako. Ndio hayo matunda ambayo tumesikia katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ile ya 15 aya ya 16 hadi ya 18. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amina. Roho ya marehemu Mhashamu Baba Askofu Bernardin Francis Mfumbusa ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.